So
Dewidi on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo.
Hamjambo watazamaji wa ASOV TV, tunawakaribisheni tena kuifuata makala yetu ya leo, ikiwa kwamba tumepata fursa ya kutembelea GVP Massar Centre Mère Enfant. Ni zahanati mojawapo yenye kupatikana barabara ya Espoir hapa Nyamianda, na wanakuwa na utaalamu zaidi wa wazazi na kuwahudumia wazazi. Basi tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na baadhi ya waganga hapa katika lengo tu ya kujua ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea kwenye zahanati hii ya GVP Massar. Mganga, jambo,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi njo mganga naitwa kwa jina la Dr. Serge Watukalusu. Niko mganga natunza hapa ku Centre Mère Enfant.
Naam, katika hali ya kuwapokea wagonjwa zaidi wale wajawazito na kuwasaidia, mnakuwa mnawasaidiaje hapa kwenye kituo chenu?
Mbo, kwa hiki kituo chetu hapa ku Centre Mère Enfant, sa vile kwa gisi ulianza mbele, Centre Mère Enfant ni centre médico-social pour le bien-être familial. Et surtout notre objectif inakuwa basé beaucoup plus ku entre mama na mtoto. Na kama vile kuswali wananiuliza kama vile kwa gisi tuna kuwadumia au kuwatayarisha wale wamama wajawazito, sisi hapa kwetu tuko na maservice mingi, na kwa ile service tunakuwa tunatayarisha wale wamama wajawazito ni service ya maternite. Sasa kwa ile service ya maternite hapa tunakuwa na vipimo tunafanyaka kwanza kwa wakati wa mama wako wajawazito mpaka gisi watafikia kuja kujifungua. Sisi tunakuwa tunaorganize ile kipimo tunaita kwa lugha ya Kifaransa ni CPN, donc consultation prénatale. Ile consultation prénatale inahusika na majukumu wakati mama atabeba mimba, wakati evolution ya mimba itaevolue, magonjwa fulani inaweza tokea mama katika mimba na mpaka gisi mama atakuja kujifungua. Na kwa ile kipimo yetu tunafanyaga hapa kwa ile CPN, tunakuwa tunaorganize mafundisho pia ya wale wajawazito kuwaonesha namna gani wanaweza kuishi, namna gani wanaweza biko na mimba, wanaweza kuishi na ile mimba yabo. Kuna magonjwa inaweza tokea, kuna magonjwa fulani fulani inatokeaka wale mama, na ile magonjwa inakuwaka à la base ya kuharibisha mimba, ya kuleta ile maavortement, na kwa kuprepare pia wale wa mama kwa gisi watakuja kujifungua kwa kupunguza ile ndio tunaita mkifaransa mortalité materno-fetale, ile kupunguza mavifo, paske mavifo vingi vinakuwaka kama mama kufata kipimo mzuri, kunaweza kwa ile magonjwa inakia tokea na akutayarishiwa vizuri kwa gisi anaweza kia kujifungua, kunaweza kuwa na mashida mbalimbali inatokea, njo inaweza kuleta hata bifo swat kwa mama, tunampoteza mama au tunampoteza mtoto au tunawapoteza wote wawili kwa limoya.
Naam daktari, kwa leo kuko wanawake wanazalia njiani, wengine wanachukua tabia ya kuzalia nyumbani wakitaja kwamba kuna wakunga wa kuwasaidia huko, lakini hali ya aina hiyo, je, mnakuwa mnapokea wale watu ambao wamesha kuzidiwa hapa katika hali ya uzazi, na pia mnapata kitu gani cha kuwashauri ili hali wapate kuwachongelea kabla haijaharibika mambo?
Ndiyo, nashukuru sana kwa swali yenye uniuliza. Kwanza ile swali ni swali yenye tushaka kufikia tena kuizungumuza hapa kwetu, na sasa mimi natoka kufasiria mbele, ni swali yenye tunakuwa tunaisema kuwashauria wale wamama wajawazito wakati ya kujifungua. Ndio kwa ile swali wanauliza inafikiaka mara mingi kuna kia tumbo mama mjamzito ashaeniza siku zake za kujifungua, Inafikia machungu, anaanza kusikia machungu depuis kule kunyumba, anachunga ile machungu kwa itakia fikia sana, kiafikia kwa hospitali machungu itakuwa isha zidisha sana, inafikia anakuwa mnjia kwanza kia kwa hospitali, atapata wakati ya kufika kwa hospitali kwa haraka, na anafikia swate anazalia mnjia au swate anakuya anazalia swate kwa mwingine wa mama wanaenda kuma chumba cha priere, ma chambre de priere, ashajisikia mzito vile mbo kuko ma priere tunapataka sisi tuko waganga, wakati sasa tunakuwa tunafanya consultation, tunazungumza na wale wanawake wajawazito, wanakuwa natuambia mara mingi sana kuna kwaka ba pasteur, kuna kwa ba evangeliste, wanakuwa banabambia ke non, ndo vile mama mtoto iko mposition mbaya, mtoto mimba yako iko na shida hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wale wa mama inatumaka mara mingi sana wanafikia kuzalia mnjia au kuzalia kule kuchumba cha maombi. Ni ile yenye tunaweza sema mkifaransa ni ile ignorance yenye inakuwa tuma mama sana. Orke mwenye anapaswa kujua vile vitu yote ni mganga. Kama uko mjamzito, uende ku kituo cha afya. Kituo cha afya huko mabituo mingi vya hapa vinakuwa vinaorganize ile mashuruliko mavipimo vya wazazi, na kule wanapana mafundisho ya mingi sana. Na kule kama inafikia mama iko mjamzito iko na magonjwa, watafikia kukupatia mashauri ya kupunguza ile kutokuzalia mnjia au kutokuzalia kwa ile machumba cha maombi. Paske kama unafika kwa mganga, kama kuko vipimo fulani vya banaweza kufanya soit banaweza kufanyia ecography. Ecography itaonesha kama mtoto iko mzuri, mtoto anaevolue mzuri, eske ngana pumua mzuri, eske mtoto iko mposition mzuri. Ile nayo kama ulikuwa unafuata ile vipimo itakusaidia wakati ya kujifungua, kuharikisha mbio kwenda ku hospitali na kuepuka ile kutokuzalia mnjia. Paske ile kutokuzalia mnjia nayo iko na madhara ya mingi sana, soit kwa mama na surtout pia kwa mtoto sana. Paske kule kwa tazalia mnjia ndio ule mtoto anaweza zalia mle mnjia, atuyui bebali musaidia pale mnjia. Kuko wa moa wanautilize mawembe, kuko wa moa wanautilize tu ya kuutilize juu ya kukata ile cordon ombilical, na ile kizazi inakuwa mama atuyui condition gani wanatokaka, soit kwa mtoto inaweza mletea magonjwa, ndio ile tunaitaka kwa lugha ya Kifaransa ile tetanos neonatal. Ni magonjwa makali sana kwa watoto, inafikia hata kwa kuua watoto. Na kungambo ya wamama ile wakati saa balitoa ile kizazi, atu ile kizazi eske balitoa mzuri, eske balitoa yote, paske kama kizazi habakuitoa yote kuko ile mabuchafu inabakiaka ku hospitali, bana kwaka wanaangalia gisi tunafaa ile toilette vaginale kwa kuangalia gisi ya kutoa ile mabuchafu yote.
Naam, watazamaji wa ASOV TV, tumekutana naye mganga na tunaondoka ili kwamba tupate kukutana pia na wale ambao ni wakunga wanaofanya kazi ya utaalamu kwa kuwazalisha wamama kwenye zahanati ya Centre Mère Enfant. Watazamaji wa ASOV TV, kama jinsi tumekuambia, tumekutana na huyu ni fundi kama tunavyosema ni mkunga, wale ambao wanawasaidia kina mama katika hali za uzazi, naye ni mganga Neli Dunia. Jambo.
Jambo sana.
Na mganga, unaweza kutuambia nini kwa kazi ambazo mnaziendesha hapa na vipi mnawasaidia kina mama wenzenu?
Hapa tunapokea wamama wajawazito. Wamama wajawazito wanakuja kufuatilia ujauzito wao, gisi ungali uchanga na gisi itaendelea mpaka kuzaa. Wanapokuja mukipimo, tunawaendelesha kuwafundisha gisi ya ujauzito wao utakuwa unaendelea, gisi ngali ndogo, tunawaexplique make education sanitaire kwa mama wa mimba ni mafundisho inahusu wamama wajawazito, tunawafundisha vya vile.
Unaweza kutuambia kama jinsi mnavyowafundisha ni mashauri gani ambazo mnawapa? Labda tuseme wamama wajawazito wanaweza kuja kuanza kuwaona tangu wakati gani wa mimba yao?
Kawaida wamama wanazoea kuja mimba ikikuwa na miezi 3 4, ndio wanaanza kuja kuanza vipimo vyao. Tunawafundisha inatokana na mateme yenyewe tunatia teme sa vile ya usafi, gisi wataweza kufanya usafi ya mwili wao. Juu wamama wajawazito wanakuwa wepesi kukamata magonjwa Bya vile ndio tunawafundisha kama ni juu ya malaria kwa mwanamke wa mimba, gisi atajikomporte, kulala moustiquaire, mahali kwa taishi pakwe pazuri, bya vile ndio tunawafundisha.
Kuna wakati wengine wakina mama labda wanakuwa hawawaelewi, mnafanya mbinu gani kwa kutaka kwamba mngewaelewesha zaidi ili hali wapate kushika kanuni hizo za afya, zaidi afya za uzazi ambazo mnawapea?
Juu ya kuelewesha wamama, mara mingi tunawafundisha wanaweza fanya wakafanya vipimo ya malaria, tunawaelewesha kipimo fulani kinasaidia mama, tunasaidia sasa vile tunapima tension, tunasema hiki kipimo ya tension inakusaidia sasa vile tension inapanda, ni pressure ikipanda inakuwa vibaya kwa mwanamke wa mimba. Tunakusaidia, tunafanya tension, tunakufasiria gisi unapasha kuendeleza kutumia maji, unakuwa ukia kukipimo mara kwa mara.
Wamama wa Uvira kuna wengine bado hadi leo hawajaelewa kitu ambacho kinabidi kuwafanya wajongelenyi waganga katika ile unasema consultation prenatale. Kuna wengine bado hawaelewi kitu kabisa. Wakati huu Uvira, kama jinsi wewe unatumikia hapa, unaonaje wamama jinsi ambavyo wanawajongelea nyinyi? Je, ni idadi yenye kuenea au wanakuwa wachache kuliko gisi mngetarajia?
Wamama wanaokuja ku mafundisho ku kipimo kile kya CPN hawakuji wengi. Mara mingi hapa Uvira wamama wanakuja ku kipimo, unaona ishaeneza miezi 6, 7 na karibia kuzaa ndio anakuja. Sasa atakuja vile tunamwambia ni vizuri unafuatilia mimba ingali changa, unajua gisi mimba iko naendelea kukua na ndio itakusaidia siku utajifungua ikuwe salama sana. Ukijifungua na mimba yako ilifuatiliwa kutokea mwanzo mpaka kufikia kuzaa, itakusaidia we mama na itasaidia mganga mwenyewe anakufuatilia saa ya kuzaa. Matatizo haitakuwa mingi gisi ulifuatilia vipimo na gisi ulifuatilia ile vipindi vyote vya vipimo na mpaka unakia kuzaa, itakusaidia sana kwa we mama mjamzito.
Pamoja na hayo, ni kitu gani ambacho uko nawaambia wamama ili wapate kuwajongelea nyinyi waganga wakati ambapo bado mimba ingali changa? Pamoja na hayo, kitu gani ambacho saa hizi uko nawaambia wamama ili wapate kuwajongelea nyinyi waganga wakati ambapo mimba ingali changa?
Wamama tunawasiplie watujongelee sisi wamama, sisi waganga, wasiangalie gisi tulivyo. Kuna mara wanakutana aka ni kabinti ndakaambia yeye shida zangu, lakini tunawaambia usiangalie miaka yangu, usiangalie gisi nilivyo, wewe angalia vile ninavyokufundisha tu na uifuatilie, na vitakusaidia wakati utakuja kuzaa, vitakusaidia sana. Wale wamama wajawazito ndio tunawaelezea vile.
Baadhi ya wamama wengine kutokana na hali ya maisha, huenda ni ukosefu, wanashindwa kuwakimbilia nyinyi wakunga wenye kupatikana kwenye hospitali, wakijibania kwamba tutazalia nyumbani, tutazalia kwenye vyumba vya maombi. Wale huko nawaambia kitu gani?
Wengi wanafika hapa wanasema mi natokea kwa maombi, waliniombea ndio nasikia sasa machungu, mi nakuya. Na mwingine unakutana nafika anakaribia kuzaa. Sasa tafika vile tunamshauri, tunamwambia wa maombi wanafanya kazi yao ya maombi na si waganga tunafanya kazi yetu ya maombi. Kwa sababu saa wanakuja kwa kipimo tunawaelezea saa unabeba mimba pako maalama zenye zinaonesha mwanamke unakaribia kuzaa. Hiyo alama ukiziona, kimbilia hospitali uonane na waganga. Waganga wao pekee watajua kama hii muda sasa inakuwa ya kuzaa, wanakuambia ubakie wala wanakuambia urudie nyumbani. Ile njoo tunakuwa tunawaelezea. Sasa wanakuja kwa vipimo, kuna maalama tunawaambia, unaweza ona alama ya hivi inamaanisha unatazaa. Kama mimba ingali changa, kuna alama unaweza ona hii, hiyo alama inakuwa ni danger kwa mwanamke mjamzito. Unakuja tena kwa hospitali, unafanya consultation, tunajua yenye tutakuandikia na itakusaidia. Kwa wale wenye hawana pesa, hawajiwezi, tunawaambia watujongelee, mashauri yetu itawasaidia tu.
Naam, basi mganga utaagiza salamu kwa ndugu jamaa na marafiki.
Asante sana. Namsalimu kwanza mamangu mpenzi sana, iko mahali ya Bujumbura. Nampenda sana, namsalimu. Namsalimu tena kaka yangu. Kaka yangu iko Kigali, nampenda naye namsalimu. Na salimia na equipe medicale yote ya ku Centre Mère Enfant.
Na shefu wangu mwenye ametuma leo niko hapa mbele ya écran na namsalimu naye na namshukuru na nawashukuru na nyie.
Mama jambo,
Jambo sana baba.
unaitwa nani?
Naitwa kwa jina ya Grace.
Naam, uko hapa, unaweza kutuambia kitu gani ambacho kimekufikisha hapa?
Kitu ambacho kimenifikisha hapa ni kia fa accouchement, nikia njo kuzala.
Unaweza kutuambia umepokelewaje?
Ndio nilifika hapa ilikuwa ma 3 heures, tukakutana ba mganga. Ba mganga wakatupokea, wakatutia mu salle d'accouchement, wakapima mtoto, wakakutana santé hayakuwa wa kutoka, wakaturudisha kwanza, tukafa tour de salle kidogo. Après ikaenea ma 12 heures ndio tukakia sasa fa accouchement.
Na unaonaje mapokezi hapa, kama jinsi wanawahudumia nyinyi wajawazito na wazazi hapa?
Wanatuhudumia vizuri. Ifika asubuhi wanafaa tour de salle, usiku ba daktari wanakia angalia mlishinda je, na mchana wanakia fa tour de salle.
Wewe mwenyewe binafsi uliwahi kushiriki ile wanasema consultation prenatale, yaani kuwajongelea waganga na wakati ambapo ulianza kupata ujauzito?
Ndiyo, tumewasogelea, tulianza na selon mi nilianza kufa njo nani kwanza hapa échographie na kufa ma examen, après tukaanza fa nani CPN hapa hapa kwa hiyo hopitali, bakwa tupokea tu vizuri.
Na unaweza kuwashauri wakina mama wengine nini, sababu hadi leo kuna wamama ambao hawaoni kwamba kuwajongelea waganga ni muhimu kwao?
Wamama tunapasha shauria mama wajawazito kukuja hapa ni vizuri, wanajua kupokea wagonjwa, wanajua kupokea mama wajawazito na wanazalisha vizuri.
Asante sana mganga, pia asante watazamaji wa ASOV TV. Ni hapo ndipo tumefikia mwisho kwa makala yetu ya leo, ikiwa kwamba tulipata nafasi ya kutembelea zahanati hii ya GVP Massar Centre Mère Enfant, ambapo baadhi ya wengi wa mama wanasaidiwa na wakunga ambao ni wataalamu hapa. Bila shaka basi tunazitoa salamu zetu kwa wote wanaotufuata vizuri wakiwa Afrika Kusini, wale wote wanaopatikana kwa Malawi, wale wote wanaopatikana Zambia, Kampala huko Uganda, Kigali huko Rwanda, Bujumbura huko Burundi, Dar es Salaam huko Tanzania, na pia Nairobi huko Kenya. Hatuwezi pia kuwasahau wale ambao wanatufuata vizuri kwa nchi za Ulaya, huko Uingereza, huko Norway, sehemu zote za Uswisi, wale wanatufuata vizuri Kanada na huko Amerika. Pia tunawapenda sana wale wenye kutufuata vizuri Australia. La ziada sina, basi makala nyingine ni wiki ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante, kwaheri.